Mambo vipi mdau na mtazamaji wa SAMSHOPZONE? Bwana, hii leo ndo ile siku nakuja kuelezea namna gani ambavyo unatengeneza pesa kupitia application. Okay. Moja kati ya njia ambazo zinatumika kutengeneza pesa kupitia application ni pamoja na njia ya kuweka ads, yani matangazo ya ads kwenye application yako. Kwa mfano ukiangalia hii ni application ambayo inatumika ni kwa ajili ya kuconvert video kwenda kwenye MP3. Sasa unaweza kuona hapa kuna hili tangazo hapa Pesa X ambayo liko hapa. Hili ni moja kati ya matangazo ambayo yanakuwepo kwenye application. Unaona, kwa mfano kabla sijaingia nimeliona, lakini nimefungua unaliona liko chini hapa. Sawa? Kwa hiyo huyu mtengenezaji wa hii application yeye alitaka matangazo yake yaonekane kama hivyo, lakini kabla ya kuingia nilikutana nalo alikiwa mfumo wa video. Ngoja turudi kidogo uweze kuona. Maana ya matangazo sio kila ukifungua linatokea tangazo, lakini kuna nyakati ukifungua linatokea tangazo. Ngoja tuone round hii nikifungua ili kusudi uweze kuona haya matangazo yanaonekanaje. Alafu hapo ndipo nitakapo kuelezea sasa namna gani ya kuweza kuweka matangazo ya namna hiyo kwenye channel yako, kwenye nani, kwenye
Application gani hiyo wanaotoa kiasi kikubwa hivyo cha
sawa. Nadhani unaweza kuona matangazo kama haya yanaonekana kwenye application. Hapa ni wakati wa kuifungua, lakini pia ukiwa unaendelea kuitumia kuna matangazo pia unakutana nayo. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo watu wanatumia kutengeneza pesa. Sasa haya matangazo yanawekwaje kwenye application? Sijakuonyesha kwenye application yetu tuliyotengeneza kwa sababu bado hatujaweka. Nataka tuende pamoja. Okay, sasa utakachokifanya hapa, ukiangalia kwenye hizi sehemu za ads, kuna matangazo hapa ya aina tofauti tofauti, lakini kuna AdMob na matangazo mengine, ila sisi leo tutaweza kutumia AdMob. Sawa. Haya, ili uweze kutengeneza matangazo, kuweza kuweka matangazo ya AdMob, utaingia kwenye application yako, utaandika Google AdMob. Hii hapa. Utafungua mmojawapo hapa. Hii hapa AdMob. Then baada ya hapo utakuja sasa, unaweza kuona muonekano wake wa kwanza kwenye dashboard inakuwa hivi. Sawa. Kwa hiyo tutaweza ku sign up, get started. Kwa sababu hatuna account, tutaweza ku sign up. Ili uweze ku sign up inabidi utumie your Google account. Sasa sisi tutatumia hii email ile ile ambayo ndo tumetumia kwenye application. Okay. Then baada ya hapo anasema get more out of AdMob. Then utakuja kwenye start using AdMob. Utakuja kujaza hapa choose your communication preference. Yes, send me customized help and performance suggestions. I don't want help and more suggestion. Unaweza ukaweka tu no hapo. Then your payment country, yani nchi yako ambayo sasa baada ya hapo malipo yako yatakuwa yanatuma kwenda kwenye hiyo nchi. Utaiweka hapa, tafuta Tanzania. Ukikosa Tanzania tafuta United Republic, ndio utaipata United Republic of Tanzania, lakini hapa iko Tanzania. Then utashuka, unatakiwa usome hizi terms and conditions, uzisome zote. Then baada ya hapo utaweka I have read and accept the agreement. Then utakuja start using AdMob. Sawa, we are reviewing your info. Hapa ina review nini information zangu, then mimi nitaka kwenye continue to AdMob. Sawa. Haya, baada ya hapa sasa ndipo unapoanza kutengeneza, kwa sababu umefika kwenye kipengele chako cha home. Haina process kubwa sana. Process iliyopo hapa ni kuweza kuweka email ile kuweza kuthibitisha kwamba huyu mtu ni kweli yupo na vitu kama hivyo. Sawa. Okay, then utakuja kwenye hivi vibaa vitatu huku. Utakuja kwenye apps. Kama unavyoweza kuona mimi hapo kuna ambazo nilikuwa nimeshaziweka, lakini wewe kwa sababu ni mara ya kwanza utaweza kuweka add apps.
No, okay, set up new ad. Then kuna platform. Hizi application tunazotengeneza sisi ni application za Android. Sawa. Utaweka hapo Android badala ya iOS, utaweka Android. Yes. Is the app listed on a supported app store? Supported app store. Yes, the app is listed supported app store. Sisi ya kwetu kwenye App Store ni Play Store ama nani, ama tunaweka kawaida bila kuweka kwenye App Store. Then app name utatengeneza jina hapa. Kwa sababu huku nikiweka SAMSHOPZONE jina la application yetu nitakuwa nime nani, kwa sababu kuna I mean SI News itakuwa ipo huko tayari. Kwa hiyo niweke SSZ kifupi cha SAMSHOPZONE. Then tutakwenda kwenye add app. Sawa. Then hapa anasema you have successfully added your app, then create ad unit. Sawa. Kwa hiyo hapo utakuja ku create ad unit ili kusudi utakuja kwenye done ili kusudi uweze ku create ad unit. Baada ya hapo utakuja kwenye vibaa vitatu hivi, then utakuja kwenye apps. Baada hapo utaichagua hiyo app yako. Baada ya hapo itakuwa kwenye muonekano kama huu. Then utakuja kwenye ad unit, add ad unit. Baada hapo utakuja kuchagua sa ad unit unayoitaka. Hapa ni vizuri sana ukiwa na ad unit ya banner. Banner ni muhimu sana kuwa nayo, nitakuonyesha matangazo ya banner yanavyokuwa. Then kuna rewarded, ni muhimu pia ukawa nayo, na hizi nyingine pia ni muhimu ukawa nazo, japo sio lazima sana, lakini unaweza ukaweka zote, ni wewe tu unavyotaka. Okay, utakuja, tutaanza na banner, uta select, then utakuja kwenye app name, unaweza ukaita tu hapa S, yani ipe tu jina lolote, maana jina hii halina effect yoyote. Sawa. Then utaipa banner. Baada ya hapo, I am using this and is ad unit for real time bidding on another mediation platform, not AdMob. Okay, utakuja utairuka hiyo, utakuja kwenye create ad unit. Baada ya hapo sasa utapata nani kodi ID, yani zile ID. Sawa. Then utakuja hapa kwenye hii icon ya banner unayoiona hii hapa, kama tulivyoiona ile banner kule, utakuja hii kodi yenye hii icon ya banner, then utaicopy. Hii ni ad unit, ni ad unit ID. Then itafuta sehemu ipaste. Ngoja tutumie notepad yangu hapa. Ngoja nitumie notepad yangu hapa kuweza kuhifadhi hizo banner, hizo nani, hizo ID. Then hapa nitaandika banner. Sawa. Baada ya hapo nitakwenda kwenye nyingine huku. Hapa nitabonyeza done, then nitakuja create another ad unit. Unaweza kuona hii ad unit yangu iko hapa ni banner. Then itakuja kwenye ad unit nyingine. Kwa hii banner ni yale matangazo yanakuwa yako chini. Yako chini nitakuonyesha. Then kuna interstitial. Hivyo hivyo kama unavyoiona inavyoandikwa hapo. Hii ni full page ad format that appears at natural break and the transaction such as level completion. Hii huwa inatokea ikiwa ni full page. Banner unaweza kuiona kama inavyoonekana hapa. Sio ya video lakini matangazo fulani hivi ya kama bango fulani. Na hii inayofuata nayo ni kama bango fulani, na hii inayofuata nayo vile vile. Aha, then hii rewarded inakuwa ni video lakini inakuwa ni inajaa kwenye full page. Alafu hii native hii nayo inakuwa kama unavyoiona hapa, inakuwa ni kama inajaa fulani hivi kwenye full page. Then na hii app open, unaona.
Sawa. Baada ya hapo unaweza ukatengeneza zote. Unaweza ukatengeneza zote alafu ukazipa majina. Then zote nani, njia ni ile ile. Ngoja tutengeneze hii alafu hizo nyingine nitatengeneza alafu nikuonyeshe hatua itakayofuata. Hapa utaipa SSZ, then hivyo. Kiingereza sio lugha yangu bwana. Okay, baada ya hapo hii hapa usiwekee, usipige hivi, iache hivi. Maana ukiipiga hivi ina maana unaenda kuitumia sehemu tofauti na kwenye nini? Na kwenye AdMob. Okay. Baada ya hapo uta create ad unit, then utakuja kucopy hii ad unit ID. Yetu imekuwa ndefu, tuangalie katika video ijayo nitakuonyesha hapo namna gani ambavyo unaziweka hizi ad unit ID kwenye application yako ili kusudi tuweze kuweza kuanza kuonekana kwenye application yetu.